Give a damn. Twende nalo, nimekubali na kufa. Kill me. Nishakubali na kufa. Kama hiyo ni mnataka. TikTokers, it is enough. Don Gray anakufa, wacha akufe. Si Chira alikufa hapa tukamzika. Si Baba Mona alikufa hapa na watoto wao wote. Si walikufa? Ha? Si walikufa? Zingine si mmepost. Si mmepost online mkisema mnaniua. So I'm going to die, I'm dying in peace. But let us die. Wacha nikufe na ukweli iko hapo na wacha nyuma yangu. Mimi si better than Chira. Mimi si better than Baba Mona. Mimi si better than Jaber Nyaronagi. Mtakuja, mtachanga, mtakula mara, nini, nyama, mta celebrate, mtakula mara, nini, nyama, mta celebrate nini, pilau, mta celebrate, mtasema venye mlipenda Don Gray, of which hamkupenda. Mtasema venye mlijua nani Don Gray, mtalia hapo, zingine zitakuwa crocodile cry, crocodile tears, na kila kitu itaisha na nitazikwa na nitaenda venye Baba Mona mmesahau kwa kaburi la sahau saizi, venye Chira story yake imeenda. I don't give a damn. Simwe threaten. Don Gray must die.
Motho. Adhi e jela to odhi e mochari utugo nau.
That is voice ya Cindy. Anaenda kwa jela, mimi naenda kwa mochari. Ingine mmeona hapo social media, imewekwa hapo. Lingine niliduet akisema anatuma watu wamwage acid kwa uso yangu. Akisema anatuma watu kunipiga. Akisema anakuja
We Nyako, unasema aje kuhusu nini TikTok na kuku kununua gari?
Nyinyi mnapiga hapa kelele, watu wakikimbia kwa waganga wananunua magari. People are driving cars. Usiku wanakuja kutafuta petrol.
We guys, we. TikTokers wamenunua magari. TikTokers wamenunua magari guys, magari zile mzito mzito.
Hand. Kila mtu ako na gari kwa hii app, sio mimi peke yangu. Everybody has a car in this app.
TikTokers ndio hao wanaenda kupatana Mombasa kwa Mwikali, mara kwa Babu.
Kuna siku Mwiti alikuwa Mombasa, Anabenta alikuwa Mombasa, Nyakwara alikuwa Mombasa, Cindy Babes alikuwa Mombasa, Tizen alikuwa Mombasa, Ndegwa alikuwa Mombasa, kila mtu alikuwa Mombasa. Nikauliza
Wakapatana kwa Mwikali, hata hiyo video niko nayo, walipatana huko.
kila tu, mimi mwenyewe nikauliza Nyakwara na mimi mwenyewe Nyakwara.
Jesus. Wacheni niwaambie guys, I want you na nikawaambia about free gift. Kumbe akina Cindy, Nyakwar Janeko, eh? Nao wengine wenye hawatajikingi, Prince Mwiti, Kumbe wao kuna nyoka wanaeka chini ya kitanda wakati ambao wanaingia live.
Hii mambo ya waganga imetibeba watu wakubwa. Pastor Kanyari tunajua mahali unaenda. Tutajui, hatumejua. Baba Talisha, Mwiti, Anabenta, watu wa kwenda waganga wanakuja kupeana pesa na pesa yao wakikutumia haikusaidii. Kuna dem alipewa pesa na TikTokers akapata ex accident. Kuna dem alitumiwa 10K, huyo dem alipata accident, alitolewa kafara.
Imagine kuna kuku zenye wanapeleka kwa muganga. Imagine wanapeleka ndio sasa gifters wakikuja wawagift. Imagine na huyo guys, huyo mugifter ameshikiwa kamote. Hata kwa hawezi akatuma pesa, watu wao wanateseka. Ujue wale gifters wako majuu, si Team Strong. Mimi sijaongelelea Gulf, wako majuu. Nikisema majuu ni London, Norway, UK, United States of America, Hizo ma countries, Germany, Italy, call them. Hizo majuu, huko ndio majuu, achana na Gulf kabisa. Sasa kumbe kuna watu walienda huko majuu. Imagine guys, hawa watu Yaani wanatuma tu pesa kwa TikTok. Wanaenda wanatafuta mtu kama Cindy, mtu kama Prince Mwiti, mtu kama sijui nani, eh? Wanamtumia Universe, wanamtumia Lion, wanamtumia Well. Mtoto wa watu na kwao atumangi pesa, bibi yake hata maybe anateseka, alienda huko akasahau, kumbe ni kushikiwa na kamuti na kuwekewa nyoka chini ya kitanda. Aki Cindy, aki watu wamrudie Mungu. Walai wachaneni na hizi vitu za free. Hati unaona kadem kadogo kakiendesha Prado, Aria, CX-5, Unaanza kusema oh my God, kwani mimi nilikosea Mungu nini yake? Afadhali wewe kuliko hao wenye wanatumia ngiza, wanatumia vitu za ngiza. Utaenda aje kushikia mtoto wa watu vitu zingine ndio akuwa na kutumia magift? Na ndio maana unaona at the end of the day wanaua Chira, kwa sababu Chira alikuwa already ameshapata magifters. Kwa sababu Chira na yeye ni mjinga, alitaka kufichua siri, waliona atafichua siri na wakamumaliza. Waliua Chira kwa sababu waliona Chira ako na magifters wengi, hadi alikuwa ameshapata nini? Alikuwa ameshapata nini mzungu huko, alikuwa anaenda kummodel. Na unakumbuka, wacheni niwakumbushange hizi vitu. Unakumbuka nani Brian Chira akisema what, kwa nini kwa ile notebook, what if nitapata magari ya kifahari, what if, eh? What if nitapata maybe, what if nitapata magari ya kifahari, manyumba za kifahari, will I be at peace? Imagine aliuliza hivyo Chira. Kai, mimi hata I'm speechless guys. Aki TikTokers mmevunja record. Kumbe ndio maana naonanga mtu mwingine anaenda live ako Gulf huyo. Ako na 2 viewers. Mwingine ako Kenya, mtu kama Cindy. Ako na watu over millions watching. Prince Mwiti, Mali Safi. Kumbe wao ni watu wenye wamezoea kupeleka kuku mbili, sijui kuku mweusi, kuku wa papo na kuku mwekundu. We enyewe guys, TikTok ni ya madevil worshippers. TikTok ni ya madevil worshippers. Hata Brian Chira mwenyewe alikuwa anashindia kusema aki I worship the devil, I'm a devil worshipper. Think about it guys. Na vitu zenye Chira alikuwa anasema ndizo Cindy anasema sahi, na wataua Cindy. Cindy amefichua siri za TikTokers guys. Na Cindy watamumaliza. Jua wataki kila kitu ikiwekwa kwa mwangaza. Watamaliza Cindy guys. Tuombeeni Cindy kabisa. Unaona vile Chira alikuwa anataka tu kuanza kusema oh, I'm a devil worshipper, I worship the devil. Mara anasema vitu zenye weird weird. Cindy, mahali huko tafadhali, enough is enough, nyamaza. Mpaka brother yake anaambiwa ni yeye aliua Baba Mona, imagine guys. Wanasema ati gari ilikuwa yake. We, mimi hata nimeogopa TikTok. TikTokers hata nimewaogopa guys. Unaona wameenda wamechimbuana wakaongea mambo machafu vile wote wanaendanga Mombasa, sijui wanaenda wanafanya nini, mtu anazikwa sijui wiki moja, wanazikangwa aje wakiwa wazima ama walikuwa wanamaanisha aje? Hebu mtu akuja hapa aniambie. Yi? Lakini watu mbona hawaogopi Mungu? Imagine hamuogopi mtu. Mnaona hizo gari zenu zenye mumenunua na njia za giza. Hizo gari zitawamaliza. Na kuna kitu nataka kuambia Cindy, nimeona ako na kiburi sana.
You can't even own a pikipiki. I am a car owner. I own a car. Even 90% in TikTok doesn't own. Uwivu. I own a car. Niko na gari. Gari mpya. Na niko na logbook. I have even a logbook. Even 90% in this TikTok doesn't have. Hawana. 90% don't have a car. 90% wako. I use my mind in TikTok. I know my job that bring me TikTok. TikTok ilinikubali. Ilinikubali. TikTok imekukataa. Imewakataa. Ndio maana Cindy, Cindy, Cindy. Unadhani ukiniongelelea ndio utapata gifts.
Anaenda kwa mitandao akiambia watu sijui mimi hata wewe huna motorbike, nimenunua gari ya makaona sijui whatever. Cindy, Gari ni kitu inaweza kukumaliza within a minute. Just be humble, Cindy. Wacha kutusi watu. Yes, umenunua gari. Congratulations baby girl. But watch your tank, Cindy. Guys, munaweza sema niko na wivu, lakini mimi I'm disappointed by Cindy's speech. Ameongea vibaya sana. Anaambia watu nyinyi hamuna hata pikipiki, Ama kahona, ama kahona. Ni pesa zenu za TikTok anaonyesha na kifungua. Be very careful guys. Gari unaweza inunua 4 million, 4.1 million, lakini unaweza uza hata na 150K. Just guys, jifunzeni tu kunyenyekea na mnacheza chini ya maji. Wacheni kiburi. Kiburi ni mbaya sana. Pesa huisha. Pesa huisha. Mungu ni kama mwalimu. Mungu hujui kwa nini amekuweka kwa hiyo situation. Respect others manze. Hao watu wenye unawatusi ndio wanakujanga kukutapia screen. Unafikisha target. Be humble. Ile matusi imejaa pale TikTok. Ile ujinga iko pale TikTok manze. Mimi I rest my case. I rest my case. Na unapata watu wamejaa hivi mahali kuna kutusiana. Imagine Cindy anaingia tu live, anaanza kulia, mnamtumia gift. Who does that? Haki hii TikTok yawa. Gaki gaki omwana oyo, mwana wefu. Hey, yeah. Ne goma issue ne goma. Anyway guys, let me know what you think about it at the comment section. Don't forget to subscribe, share, like and turn on the notification bell. Na guys, wacheni kutaja Trisha Khalid hapo kwa hizo mauchafu zenu. Mimi naweza simama na Trisha Khalid ni mtetee kabisa. Trisha Khalid hayuko kwa hizo mix zenu. Na kama kuna mtu ako na pesa genuine, magari genuine, manyumba genuine ni Trisha Khalid. So please, wacheni kuweka Trisha Khalid kwa hizo mix zenu. Guys, bye. Please subscribe and let me know what you think about it at the comment section.